Mwananchi, bila shaka unaendelea vizuri. Yes. Kabla siku moja ya mchezo, yani kwa maana siku ya mchezo ikifika siku moja kabla ya mchezo huwa kuna press conference, na miongoni mwa press conference ambazo zilishika hatamu kwelikweli ni press conference ambayo amefanya mwalimu Miguel Angel Gamondi siku moja kabla ya kuelekea mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa nini? Baada ya pale iliibuka mijadala mingi sana, lakini pia kataarifiwa takosekana nyota muhimu kwelikweli wa Young Africans, na wewe mwananchi bila shaka uliipata vizuri habari hii. Nipo hapa na meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe tuweze kuzungumza kwenye hili. Kwa nini ulifanyika mchezo kama ule na umelipa? Na kama haujalipa vipi? Kama umelipa unayo nafasi ya kwenda kutamba tena Afrika Kusini. Haya hapa mahojiano yangu mimi na meneja habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe. Mind game, mzee wa mind game. Hapa tu. Na hili umekuwa ukilizungumza tangu muda mrefu Ali.
Hapa tu baba.
Kinachotofautisha klabu ya Young Africans na vilabu vingine sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati na ya kusini mwa jangwa la Sahara ni hapa.
Hapa shekh. Hapa. Bwana, tunaelekea hii mechi ya Mamelodi Sundowns. Tulikuwa kwenye pressure kubwa sana hii mechi ya Mamelodi Sundowns tulikuwa tunaelekea. Na kwenye kambi kuna jambo tulikuwa tunaliona kama watu wa idara ya habari, nashirikiana na watu wa idara ya ufundi, nashirikiana pia na madaktari wa timu, lakini pia na technical bench. Lakini public tunataka tufanye hamasa watu waje kwa wingi Benjamin Mkapa. At the same time kwenye maredio, kwenye vyombo vya habari, timu yetu haizungumzwi kupewa nafasi. Zikaanza fununu kwamba baadhi ya wachezaji watakuwa hawapo kwenye timu yetu, kitu ambacho kilikuwa kina athari kubwa tatu. Na hii nizungumze kwenye level kubwa ya kimpira watu waweze kuelewa. Athari ya kwanza, unavoruhusu negative story kama hizi bana, key players fulani hachezi hachezi hachezi, zikatoka mapema watu wakazijua, maana yake unakwenda kuua kabisa nguvu ya wanachama wao kuja kwenye mchezo husika. Namba mbili, sio tu unakwenda kuua, lakini pia unakwenda kutengeneza pressure kwa wachezaji ambao watatajwa kuwa backup za hawa wachezaji ambao wanakosekana, kwa sababu mashabiki watawatumia sana message, wachambuzi watawachambua sana kwenye level ya kuwajengea pressure, unaelewa bwana. Lakini namba tatu, Alwatan, unakwenda kuwa alert wapinzani wenu kwamba sisi tuna hali hii na watacheza hawa. Kwa hiyo ukifuatilia interview aliyoifanya kocha wa Mamelodi, kuna mahala alimtaja Mkude
Hakumtaja.
ile press conference yake, alimtaja Aucho, alimtaja Super Kome, alimtaja nani, Msonda, unaelewa?
Taja.
Kuna mahala alimtaja Jonas Mkude,
Kumjua nafikiri.
sio hakumjua, hakujua mipango ya Yanga kambini nini kinaendelea. Kama angejua Aucho hachezi, angejua Shua amepata tatizo, angejua sijui Pacome hachezi, pengine angeanza kumfuatilia Jonas Mkude, anafananaje, niende nikamdhibiti vipi? Kwa sisi shekhe, hii idara ya habari ya Yanga sio tu kwa ajili ya kutoa taarifa, sisi ni majasusi pia. Sisi ni majasusi, umeelewa? Tunajua hii game inavyochezwa, tunajua mambo yanavyokwenda. Tumwambia kocha tunataka tumlinde Mkude. Nobody hatajua kama ataanza Mkude hii mechi. No one atajua. Mkude atakuwa kwenye mazingira ya utulivu kujiandaa na mchezo. Lakini wanachama wetu watahamasika kuja kwa wingi. Wakija kwa wingi, wakimkuta Mkude kwenye pitch watampush acheze kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko angejua kabla, wakatengeneza pressure, Mkude acheza muda mrefu na nini, wakamjengea pressure, lakini pia tukawazindua wapinzani. Kwa hiyo sisi tulifanikiwa 100% Alwatan. Watu walikuja kwa wingi, Benjamin Mkapa ikajaa. Nafikiri ndio mechi ya mpira wa miguu iliyokuwa na watu wengi zaidi kwenye robo finali barani Afrika. Namba mbili, tuliweza kumsurprise mpinzani wetu, hakutarajia alichokiona. That's why saizi South Africa mjadala ni huo. Kwa nini Yanga walikuwa wameweza ku outshine Mamelodi? Wanasema hii ndio worst performance ya Mamelodi msimu huu, hajawahi kucheza ovyo kama walivyocheza na Yanga. Lakini namba tatu, tumefanikiwa kuwatoa wachezaji wetu kwenye pressure wote waliokuwa wanaanza ile mechi. Jobu kama namba mbili, Kocha wa Mamelodi alimzungumza kama central defender, akamkuta namba 2. Kuna mara alimtaja Mwamnyeto na wananchi walikuwa wanajua ataanza Mwamnyeto, kakutana na Mwamnyeto pale. Yeye kama alijiandaa pacha ya Jobu na Baka, kamkuta Nondo katulia pale chuma.
Mmoja mrefu.
Ehe, unaelewa? Kwa hiyo akaanza kupagawa, vipi hamna kama wamesajili watu wapya? Kaambiwa hapana, hao ndo Yanga hao. Unaelewa eh? Kwa tuliweza kutengeneza mpango mzuri na alhamdulillah umetulipa. Niwaambie wana Yanga, kinachotofautisha hii timu na timu nyingine ni viongozi ambao hapa wako vizuri mno.
Na hii umekuwa ukisema muda mrefu sana Ali.
Tunajua kila wanachokifanya na watu hawaelewi. Yaani tofauti yetu sisi na timu nyingine, viongozi wa hapa wa Yanga hapa kichwani sio kuna nywele tu kaka, kuna vitu ndani ambavyo vinaweza kuwa na impact moja kwa moja kwenye timu. Sasa tuwaambie, South Africa beki namba 2 anacheza Nkane, beki namba 3 anacheza Shehani Ibrahim. Sisi Yanga? Sisi ni Yanga. Sasa Shehani Ibrahim kule. Center defender, central striker anacheza Kibwana, mshambuliaji wa zamani. Sisi tunaweza kuwavuruga vuruga watu tunavyotaka, tukaiacha timu ikajiandaa vizuri pale Avic Town. Timu ikawa haina pressure. Na sisi kwenye hamasa huku nobody alikuwa anachambua timu yetu kwa sababu tulificha habari za timu yetu. Unakumbuka picha zilianza kupostiwa lini? A day before mechi ndio picha za mazoezi zinaweza kutoka. Na tulizitoa makusudi. Makusudi tulizitoa. Gamondi kaenda kamvuruga Rulani asubuhi kwamba Yanga, Azizi, Diarra, sijui hapa Ucho, Pacome hawapo. Sisi jioni wakati washaanza kupanga mipango yao ya kucheza bila hawa watu, jioni tukawaposti watu wote wapo. Tena wakafuta ile karatasi. Bwana wapo, wakaanza kupanga upya. Wamepanga upya, kesho wamkuta Mkude. Hiyo sasa ni hapa shehe. Akili huwezi ukaenda hizi mechi robo finali. Ndio maana wanakwamaga hapa. Oh, robo finali pagumu, kumbe hamna vitu kichwani, hamna mipango. Robo ngumu, robo ngumu, hamna timu, hamna mipango. Mnaendaje nusu? Sisi timu tunayo, mipango ipo. Nusu hii hapa hii. Nusu hii hapa shaka tunaiona.
Ali, silaha ya hii ambayo unayoongelea, hiki ambacho unajivunia nacho ukiachana na hapa tu, kipi? Ni Master Gamondi na tactics zake, akili yake ya Master Gamondi, ama kuna vitu vingine pembeni?
Vyote shekhe, kila kitu. Tunajivunia sisi ubora wa benchi letu la ufundi, najivunia wachezaji bora, najivunia viongozi wenye akili na mipango mizuri, afu najivunia mashabiki bora wa Young Africans, bora kweli kweli. Kwa hiyo hivyo vitu vimeunganisha kutogea sare ya jana. Na kuna mtu mmoja amesema Instagram, Yanga wanashangilia sare. Tukamuuliza, we kitambaa chako kiko wapi kama sare rahisi? Kama sare rahisi kuipata robo finali, we kitambaa chako kiko wapi?
Cha sare?
Hebu tuambie wewe ambaye unasema Yanga wanashangilia sare tena wako nyumbani, wewe kitambaa chako si rahisi kiko wapi? Kudadadeki dakika ya 5, afu 5 kama inawaelemea hii dakika ya 5
Kuna kauli ulisema
kimya. Yaani juzi hawa Solidarity hawa juzi walifungwa kagoli ka uchungu, jana wakafungwa midomo na viherehere. Umeelewa vizuri eh? Juzi walifungwa kagoli kamoja ka uchungu, jana wakataka kujitutumua waanze kuongea, tukawafunga midomo na viherehere. Kwa hiyo mji upo kimya, na hivi wakigundua kwamba watakwenda Egypt Ramadhani ikiwa inakwenda mwisho mwisho,
mji umepoa sasa hivi. Ili ngumu.
Idi itakuwa ili kama Pasaka wanavyoilwa leo kwa nahau na Idi itakuwa hivyo hivyo. Alafu wananchi tunakuwa tunarudi tarehe 6 tunashangilia hapa, tunaingia uwanja wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere, tumeshaingia nusu finali, tushachinja huko mapokezi tena na Yanga sio tufanye na paredi.
Okay. Paredi la nusu.
Tukimtoa huyu tunafanya na paredi ya kumtoa huyu mtu huyu. Kama huyu mtu wenu mlikuwa mnasema anajua, sisi tushamchinja huko Afrika Kusini, damu zimetapakaa tu huko, sisi Pretoria, Johannesburg huko damu tu zimetapakaa huko, afu wananchi tunarudi. Kaka, Yanga inacheza nusu hii.
Kuna timu zinashindwa kujishikilia. Hili neno lilisema mara mbili jana hili.
Jishikilie, upo nyumbani unashinda kujishikilia. Jishikilie wewe.
Wananchi, endelea kufuatilia Yanga TV. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Sisi tunajua kujishikilia. Vipi mwananchi, wewe si unaweza kujishikilia? Waambie wasioweza kujishikilia wajishikilie.